Mheshimiwa Tauhida Kasian Gallos atafuatiwa na Mheshimiwa Idi Kassim Idi. Mheshimiwa Boniface Nyangundu Butondo ajiandae.
Asante Mheshimiwa Spika kwa kunipatia fursa hii ya kuweza kuchangia wizara hii ya nishati. Kwanza kabisa nianze na mimi kukupongeza kwa makusudi kuamua kugombea nafasi ya uspika. Lakini Mheshimiwa Spika, niseme tuna imani kubwa na wewe, tunaamini kwamba utakwenda kushinda kwa namna ya rais wetu alivyoitangaza Tanzania na namna anavyoonyesha ujasiri na uwezo mkubwa wa mwanamke wa Tanzania. Tunaamini hii itakuwa kwako ni kampeni tosha ya kukufanya urudi na ushindi. Mwenyezi Mungu atakujalia utashinda, ila ufahamu ushindi wako ni fahari ya wabunge wanawake wa Tanzania. Mheshimiwa Spika, baada ya utangulizi huo nichukue fursa hii kumpongeza waziri na naibu wake waziri kwa kazi kubwa wanayoifanya ya kuleta mabadiliko kwenye Wizara ya Nishati.
Taarifa. Taarifa
Inatokea wapi taarifa? Mheshimiwa Tauhida, kuna taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Ali Anyigulile Jumbe.
Mheshimiwa Spika, naomba nimpe taarifa mzungumzaji kwamba wanawake ni fahari ya wanaume na ushindi wako utakuwa ni fahari ya Watanzania wote na wanaume kwa jumla.
Mheshimiwa Tauhida, unapokea taarifa hiyo?
Mheshimiwa Spika, niseme kwamba ninaipokea taarifa. Mheshimiwa Spika, nianze kwa hapo kakangu, tuacheni wanawake kidogo tujidai wa Tanzania. Msio na wivu kwenye hilo. Huu ni wakati wetu wa kujidai, huu ni wakati wetu wa kujivuna, huu ni wakati wetu wa kuringa. Tupeni fursa kidogo na sisi turinge wanawake wa Tanzania. Tunaheshimu na tunatambua msaada mkubwa mnaotupa mpaka tukafika hapa tulipofika. Wanaume wa Tanzania mmetunga mkono na mmetusapoti vya kutosha. Ila kuna muda tuacheni, na mkituona tunasema jueni tu kwamba ni wakati wetu wa kuringa, acheni turinge kidogo. Mheshimiwa Spika, baada ya maringo hayo ya wanawake wa Tanzania, na wewe utaenda kuionyesha wanawake wa Tanzania wanaringaje miaka hii, tunaamini utaenda kushinda. Nimpongeze Mheshimiwa Waziri kwa kazi kubwa anayoifanya na naibu waziri. Mheshimiwa Waziri, una naibu waziri mzuri, msikivu na mfanyakazi hodari. Mwenyezi Mungu kakujalia umepangiwa naibu waziri hana machachari, ambaye anafanya kazi vizuri kama unavyofanya wewe mwenyewe. Mheshimiwa Waziri, tumepanga kwa makusudi wabunge wa Zanzibar kila teke simama tukupongeze kwa punguzo lililoenda kushusha umeme wa Zanzibar. Mwaka jana kila mbunge wa Zanzibar aliyesimama alikuwa analalamikia bei ya umeme inokwenda Zanzibar. Binadamu ukitendewa mema basi ukumbuke na kushukuru. Kama hukuweza kushukuru kwa binadamu mwenzio unayemuona, ni ngumu kumshukuru mja wako aliyekuumba ambaye humuoni. Tunakushukuru na tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kukujalia kuweza kukupa nguvu na uwezo na hekima na akili ya kuweza kufanya kazi kwa kiwango cha juu. Mheshimiwa Waziri, umeme Zanzibar mmepunguza na bei imepungua. Tukuombe, bado dhana na dhamira ya wabunge wa Zanzibar tuliozungumza hapa na kupiga kelele ulioenda kuitimiza, kuondosha bei ya umeme, kupunguza, bado kwa wananchi haijashuka vizuri. Tunakuomba, ninaelewa vizuri kwamba hii si wizara ya muungano, lakini ninapata shida kutenganisha maji na mafuta. Tanzania ni, unapoizungumza Tanzania tayari umezungumza Zanzibar na bara. Mheshimiwa Waziri, tukuombe kwa unyenyekevu mkubwa tulete maombi yetu kwako. Haya ni maombi. Sisi tukiwa kama wabunge wa Zanzibar tukuombe. Tunaomba, hebu kaa kitako na waziri wa Zanzibar uone maeneo gani yana shida mpaka kiasi kwamba huku umeme umeshuka halafu kule bado bei ya wananchi iko pale pale. Kuna tatizo la madeni ambalo linatukabili, ambalo hilo deni ni kubwa, linahitaji kulipwa ili tuweze kuendesha nchi yetu vizuri.
Hatulikatai Mheshimiwa Waziri, na tunodaiwa tutalipa, tunakuahidi wananchi wa Zanzibar tutalipa, ila tunaomba mtumie akili na uwezo alokupeni Mwenyezi Mungu kuona deni tunalipaje. Mkae na waziri msaidiane kuona deni tunalipaje, lakini vile vile kuona mwananchi wa Zanzibar anapata umeme sawa na Mtanzania bara. Umeme ndo kila kitu kwa sasa. Ili mwananchi wa Zanzibar aweze kunufaika, lazima naye nishati ya umeme kwake imwendee bei ikiwa nafuu. Rais wetu wa Zanzibar ni msikivu. Rais wetu wa Zanzibar anasaidia wananchi wa Zanzibar. Tunaomba, ona waziri ukizungumza naye wa Zanzibar, mtataka lipi kwenye lipi, muone mnaongea na viongozi wetu kuweza kufanya sasa dhamira njema ulioifanya serikali yetu ya muungano iliyoifanya kushusha bei ya umeme imfikie mwananchi wa chini wa Zanzibar. Mheshimiwa Waziri, mimi nikisimama hapa namuongelea mwanamke wa Tanzania. Ninamzungumza mwanamke wa Tanzania, ndiyo anonifanya nije hapa bungeni. Kwa hiyo kila nitakaposimama sina ajenda zaidi ya kumzungumza mwanamke wa Tanzania. Mheshimiwa Waziri, tukupongeze na ninakupongeza. Wakati picha za mwanzo naanza kuziangalia, ulianza kupeleka majiko ya gesi vijijini, uliwapelekea wanyonge vijijini. Mheshimiwa Waziri, ulifanya jambo hili na unastahili kupongezwa. Hukuanza mikoa ambayo ina mji mjini, hukuanza mjini, ulienda vijijini. Ulienda kwa dhana ya kusema mwanamke wa Tanzania kubeba kuni kichwani iwe basi. Tembea kwenye dhamira ya aliyekuteua, dhamira ya rais wetu kumuona mwanamke wa Tanzania anaishi Tanzania akiwa hana matatizo. Muda huu tuliokuwa nao tunataka tuutumie vizuri. Fursa hii tushikeni, endeleeni kutushika mkono. Fanya vizuri kaka, fanya vizuri. Mwanamke wa Tanzania, mfikirie, anakwenda shambani, tena anakwenda na mume wake, wanalima, lakini muda wa kurudi mwanamke amejitwisha kuni kichwani, mtoto mgongoni. Baba anafanya kazi moja ya kuburura baskeli. Akifika nyumbani akiutua mzigo wa kuni, anapanga jiko kupika ugali, watoto wale na baba ale. Mwanamke huyu wa Tanzania atapumzika lini? Atajisikia lini? Mheshimiwa Waziri, tukuombe katika hili uongeze jitihada za kutosha. Kwenye swala la umeme tunajua kuna msemo unasema kawia ufike. Ukienda mwenyewe kwa taratibu na mipango yako utafika vizuri. Na kuna muda ni kushauri waziri, kuna mambo mazuri unayoyafanya. Kakaangu amezungumza. Leo tuko Dodoma, wabunge tunaienda kuona kwenye bwawa la kufua umeme. Niambie Mheshimiwa Waziri, kama haya wananchi wa Tanzania yangekuwa wazi, kila kitu kikawa wazi, wangekuwa wanafahamu nini kinaendelea. Itumie wizara yako kwa wale ambao wana nafasi, mara kwa mara fanyeni vipindi. Lawama na manunguniko ya Watanzania yatapungua. Hakuna maendeleo watu wanolala siku moja ndani ya nchi wakaamka maendeleo yakawa yamekuja. Maendeleo ni safari ndefu, na kuna muda mwingine unaweza kutoa mfano hata wa familia yako. Angalia muda mnopiga hatua kutoka kwenye ujenzi mpaka mnapomaliza, mnakwenda hatua kwa hatua. Maendeleo haya yataleta maneno, na maneno yake Mheshimiwa Waziri na naibu wake asikurudisheni nyuma. Maneno hata kwenye kanga yapo. Kwetu Zanzibar kuna mtu ambaye anatengeneza kanga, ukifikisha maneno 100 ukipeleka unapewa zawadi ya kanga. Kwa hiyo maneno hayafanyi mtu asifanye jambo lake. Maneno ndio yanakufanya wewe kufanya ukue zaidi na ufanye kazi zaidi. Kiongozi, level uliyofika ya kwako, sio usikilize maneno. Sikiliza Watanzania wanyonge wanataka nini. Hakuna mnyonge anayepiga kelele, hakuna mnyonge anayesema maneno ya ovyo. Kila siku mnyonge kazi yake anamuomba Mungu, kusema Mungu tupatie, tuletee, tupe. Hiyo ndo kazi ya mnyonge. Aliyeshiba na aliyepata mafanikio ndo mwenye kelele na mwenye maneno. Mheshimiwa Waziri, kakaangu, Nikupe moyo, endelea kufanya kazi. Timiza kiu ya rais wetu, timiza ndoto za rais wetu, timiza malengo ya rais wetu. Kama utalifanya hilo, utatutendea haki wanawake wa Tanzania. Leo nikupe mfano mmoja.
Kengele imeshagonga mheshimiwa.
Hebu toka siku moja na gari pita, ukifika maeneo ya Chalinze kwa Ridhiwani mpaka unapandisha Kibaha, angalia ndugu zako wanaobeba bodaboda na mkaa. Muangalie yule bodaboda anavyoumia na mkaa. Hafanyi vile kwa kutaka, anafanya kwa kutafuta riziki yake. Tunataka tunapotoka na magari yetu tuwakute wamebeba mitungi ya gesi.
Haya, asante sana mheshimiwa.
Asante Mheshimiwa Spika, naunga mkono hoja.
Asante sana.